Mwenyekiti wa Chadema wa sasa hivi Tundu Lissu aliwahi kuzungumza kabla hata ya kwenda kwenye uchaguzi.
Wa sasa hivi. Okay. Mm.
Moja kati ya makubaliano ya taasisi ni ishu ya slogan ya no reforms no election.
Mm. No election.
Kabla ya Tundu Lissu kuwa mwenyekiti, wakati chama kinaongozwa na Freeman Mbowe. Na baada ya kupokea kijiti ameingiza sasa mtaani kama mkuu wa taasisi no reforms no election. Wewe maoni yako kama mtu aliyekuwa mwanachama lakini pia umewahi kushika wadhifa na nafasi ya juu kabisa, mtazamo wako ulikuwa ni nini kwenye huu uelekeo wa hii itikadi ya no reforms no election?
Wadhifa wa juu.
Chama kinavyoendeshwa kunaweza kukawa kuna mambo kadhaa. Kunaweza kukawa kuna mambo rasmi, na jambo rasmi la kikao na jambo rasmi la chama cha siasa ni azimio la kikao. Na that has been very, yeah, it has to be very clear. Yani maamuzi yoyote ya chama cha siasa ni azimio la kikao chenye mamlaka juu ya jambo hilo linaloazimia.
Ndio.
Mm.
Lakini kunaweza kukawa na vitu vingine vya kupamba, kunogesha, kuchochea, kuhimiza, kusukuma na kadhalika.
Mm.
Jambo fulani. No reform, no elections haikuwa azimio mahala popote kwenye kikao cha chama hiki. Mpaka ninachoweza kusema leo tarehe 5, mimi nikiwa mwanachama, kwamba chama hiki kinaazimia kuto kushiriki uchaguzi.
Hebu turudishe hapa tukae vizuri.
Nyuma.
No reform no election halijawahi
No election. Kuwa azimio la chama la kwamba hatukipeleki chama hiki kwenye uchaguzi
Mm.
kuwa azimio
Halijawahi.
halijawahi
popote pale.
popote. Na kama kuna mtu yupo
Lakini uliwahi kumsikia
Ajitokeze. Aliyepita. Wa sasa hivi Tundu Lissu.
mwenyekiti huyu wa sasa hivi Tundu Lissu akizungumza kwamba hii ilikuwa ndio uelekeo wa chama tangu akiwepo Freeman Aikael Mbowe?
Wa chama toka enzi za Mbowe.
Ndio tunasema hivi, na mimi nilikuwa kiongozi, si ndio?
Ndio kabisa.
Na bahati nzuri sina rekodi ya kukosa vikao vya kamati kuu. Sina rekodi hiyo. Nikikosa ni bahati mbaya sana, labda niko safari ya nje ya nchi. Kwa sina rekodi ya kukosa vikao vya kamati kuu.
Na hata ukikosa si kuna muktasari ambao unatolewa, yes.
Muktasari, na mimi naibu katibu mkuu nitarudi ofisini nitasema kulikuwa kuna kikao, naombeni faili la kamati kuu nipitie, kwa sababu inawezekana kuna maelekezo kama sehemu ya watendaji niweze kulijua.
Mm.
Lakini pia inawezekana kuna maelekezo mahususi yanahusu Zanzibar, mimi kama mtendaji mkuu wa chama Zanzibar niweze kuyajua.
Mm.